Rekebisha mawazo yako, mtazamo wako ulandane na wa Mungu, sehemu ya pili. Neno letu la msingi katika sehemu hii linatoka kitabu cha Warumi sura ya 12 aya ya 2, na neno hili linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na kamilifu. Kurekebisha fikra zako zilandane na za Mungu. Kwa nini tunahitaji turekebishe? Ni wajibu wa kwako wa binafsi na ni wajibu wa kwangu wa binafsi. Kwa nini? Kwa sababu kadiri ya tulilolisoma la Yeremia sura 29 aya 11, Mungu ameyaweka wazi mawazo yake kwamba ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, na neno amani ni mawazo ya mafanikio. They are the thoughts of prosperity, na wala si ya mabaya. Hilo ni la msingi sana. Lazima ifike mahali ujue kabisa anavyowaza Mungu, mawazo yake kwako ni mema, hata kama unapita mahali pagumu kwenye shida, mawazo yake siku zote ni mema. Lakini shida iko kwako na kwangu, aina ya mawazo na aina ya mitazamo tuliyo nayo. Na neno hili tulilolisoma la Warumi sura ya 12 linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Neno la Kiingereza linasema, do not be conformed to the patterns of this world. Do not be molded with the patterns of this world. Do not be shaped by this planet Earth. Usitengenezwe na dunia. Shida yetu watu wengi ni kwa sababu tumetengenezwa na dunia, tumetengenezwa na mawazo ya dunia hii. Hatukubali tubebe mawazo ya Mungu. Na barua hii ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya 2 inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Neno la Kiingereza linasema be transformed by the renewing of your mind. Mgeuzwe kwa kubadilishwa fikra zenu. Kama hutabadilishwa fikra zako, mawazo yako, mtazamo wako, belief system iliyoko kichwani mwako, utabakia vile vile mpaka siku ya kufa. Kama unataka mabadiliko makubwa, ni lazima, halina mjadala, ubadilishe fikra zako. Lengo kubwa la kwenda shule mojawapo pia is the law of the mind, the law of mental transformation, kubadilishwa fikra, kubadilishwa mtazamo, kubadilishwa namna unavyoona ndani yako. Ikitokea umebadilishwa, maisha yako yamebadilishwa. Kama hutabadilishwa ndani yako ukabadilisha nje, kwa mfano ukachukua kijana ambaye ni wale wa mtaani au tunaosema machokora, ukamweka kwenye jumba la kifalme ama ghorofa nzuri mpya, yule kijana ambaye amezoea kukaa kwenye madanguro, ukimpa hiyo nyumba, baada ya mwezi mmoja utakuta huko ndani kunafanana na fikra zake. Mazingira ya nje yatayabadilisha hayo ya ndani mpaka yafanane na kichwa chake. Manake hiyo nyumba ama hicho chumba kitageuka kifanane na fikra zake. Ukibadilisha mazingira ya nje pasipo kubadilisha mazingira ya ndani, mazingira ya nje yatayatafsiri ya ndani kama sio sahihi. Lakini ukibadilisha ndani na kule nje Utafanana na mazingira ya ndani. Kwa sababu hiyo, suala la kubadilishwa fikra halina mjadala. Huku badilishwa fikra zako, utabakia vile vile mpaka kufa. Na ili uweze kugundua ni nini mapenzi ya Mungu kamilifu na ya kumpendeza, ni lazima ubadilishwe unavyofikiri. Kinachobadilishwa ni fikra zako, mindset, belief system, mfumo wako wa kufikiri, na ndiko umaskini ulikolala. Umaskini wa watu wengi sio ukosefu wa pesa wala wa vitu. Dunia ina vitu kuliko tunavyofikiri. Lakini kwa nini sisi ni maskini? Wewe ni maskini na mimi ni maskini. Upo kwenye fikra. Na ndio maana Mungu neno lake linasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia ina lugha yake, ina lugha inayoongea kuhusu maisha, ina tafsiri ya maisha, na Mungu anasema usifuate mfumo huo. Badilishwa namna unavyofikiri, badilishwa namna unavyotazama, badilishwa namna unavyoona kila kitu. Mtazamo wako, fikra zako zibadilishwe. Kama hazikubadilishwa, utabakia vile vile mpaka siku ya kufa. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni lazima upate brush kubwa ya kudili na mtazamo wako juu ya maisha. Kwa mfano nikuulize, wewe unajionaje? How do you see yourself? Wewe unajionaje? Ukitaka kufanikiwa pakubwa kwenye maisha yako, kuna vitu vitatu ni muhimu sana. Naomba nirudie. Ukitaka kufanikiwa, kama anavyosema, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Ikitokea umegeuzwa namna unavyofikiri, ina vitu vitatu katika kubadilishwa. Anaposema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, na neno nia zenu, neno la Kiingereza limetafsiri fikra zenu, mawazo yenu. Kama mawazo yako yamebadilishwa, yana ngazi tatu, na mtu aliyebadilishwa mawazo, fikra, ana hizo ngazi tatu, ambaye hizo ngazi hazitabadilishwa, ni ngumu sana. Kuna masaa unasikia watu wanaambiwa badilika, badilika. Kubadilika kwenye maisha lazima kuwe kwenye hizi ngazi tatu, ngazi tatu. Na kama hizi ngazi tatu ama level tatu umeweza kubadilishwa vizuri, automatically your life has to change, maisha yako yatabadilishwa. Lakini kama hizi ngazi tatu hazijabadilishwa, uwe na uhakika utabakia vile vile mpaka ile siku utaondolewa duniani. Ni ngumu sana, haiwezekani. Kubadilishwa huku hakuko kwenye maombi. Naomba tuelewane. Ni kweli kuna maombi, kuna sala ni muhimu kabisa, kuna sadaka ni muhimu kabisa, lakini eneo hili halihusiani sana sana na maombi, sala wala sadaka. Lina deal na fikra na mtazamo wako. Kuna watu wengine wanaosema maombi, maombi. Ni kweli hata sisi tunafanya maombi na watu kwa sehemu kubwa, lakini maeneo haya yanahitajika hivyo vitu vitatu, nitavielezea. Kitu cha kwanza ama ngazi ya kwanza ni wewe binafsi. Lazima ubadilishwe jinsi unavyojiona wewe. You have to change the way you see yourself. Ni lazima ubadilishwe namna unavyojiona wewe mwenyewe. Ni lazima, narudia tena, ni lazima ubadilishwe namna unavyojiona wewe mwenyewe. You have to change the way you see yourself.
Usipobadilishwa utabakia vile mpaka kufa. Maombi ni sawa, sala ni sawa, sadaka ni sawa, lakini eneo hili ni lazima ubadilishe namna unavyojiona wewe mwenyewe. Wana wa Israeli hawakubadilisha hilo na hawakuweza kupiga hatua mbele. Waliweka breki, wakasema turudishwe Misri, siwezi kwenda. Wakarudi nyuma, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Unampaje mpaka Mungu? Uko kwenye will, the power of human will, ule utashi. Kukiweka breki huwezi kwenda popote. Sehemu ya kwanza ndiyo hiyo, you have to change the way you see yourself. Sehemu ya kwanza, lazima ubadilike namna unavyojiona wewe. Sehemu ya pili, lazima ubadilishe namna unavyoiona dunia. You have to change the way you see the world. Lazima ubadilike kabisa na ubadilishe mawazo yako, namna unavyoiona dunia. The way you see the world. Unaionaje dunia? Dunia ni shida, ni mateso. Dunia ni mzigo. Unaionaje dunia? How do you see the world? Dunia unaionaje? Maisha unayaonaje? Hicho kipengele lazima ukibadilishe. Na sehemu ya tatu ni lazima ujue faida ya wewe kuja duniani. Your sense of significance. Why? Kwa nini upo duniani? Kama hayo maeneo matatu hayatabadilika, ndo maana hii anayosema do not be molded by the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Ubadilishwe kwa namna ambavyo unajiona wewe na unaiona dunia. If that part is changed, then you have won the life. Umeweza kubadilisha maisha. Kama maeneo hayo matatu hayatabadilishwa, namna unavyojiona wewe, namna unavyoiona dunia na faida ya wewe kuwa duniani, the sense of significance. Kwa nini upo duniani? Lazima ujue kabisa wewe sio namba. Hukuja duniani kujaza namba, ila wewe umekuja kwa sababu kuna kazi maalum, kuna kusudi maalum la kufanya. Kwani unajionaje? Wewe duni, wewe ni dhaifu, hauna faida yoyote. Wengine ndio wenye faida, sio tu wewe, hata kwenye nchi. Wewe kama Mtanzania, kama Mkenya, kama Mwafrika, katika nchi uliopo una faida gani? Kama ukijiona hauna, umekwisha. Sababu ya kuja duniani lazima ueleze kwa nini, lakini ubadilike namna unavyojiona, the way you see yourself. Ndio hilo alilosema, mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu. Uanze kujifikiria namna unavyojiona wewe, kwa sababu aina ya fikra tulizonazo ni zile tulizozipokea kwa wazee wetu, kwa baba na mama, babu na bibi, kijijini ulikozaliwa, na unakuwa na hizo fikra, lazima uibadilishe. Ikitokea umebadilisha kutoka ndani, hata vya nje vitabadilika. Baadhi ya watu nimeona wameenda kwenye sala, kwenye maombi, ni kuomba hata masaa 3, lakini hawana sababu za msingi na wala hawako tayari kubadilisha kutoka ndani, watabakia vile vile mpaka siku ya kufa. Kwa sababu hiyo, badilisha mtazamo wako wa ndani. Unajionaje? Sababu ya wewe kuja, faida ya wewe kuweko duniani na lile kusudi ambalo Mungu alitengeneza wewe ukaja duniani. Kikubwa tafakari, pata maarifa. Ndio maana tunaenda shule. Lengo pia ni kuwa transformed katika elimu unayoipata. Naomba ulizingatie sana hizo hatua tatu. Usifuate mitindo ya dunia. Dunia ina mitindo yake, lakini badilishwa. Be transformed by the renewing of your mind.
Fikra zako zibadilishwe, manake zilandane na zile za Mungu. Tafakari sana na chukua hatua. Tumsifu Yesu Kristo.